Uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamee. Thamani ya upendo, thamani ya upendo, thamani yangu mimi ya upendo, leo imepotea. Ngoja uteseke.
Hapo mzee kwenye mpango wa kahawa. Ipo. Ya moto?
Hapa kahawa ipo ya kutosha tu ndugu yangu, mchanganyo ndio hamna.
Haya. Sasa ina tatu.
Mmenielewa eh? Sasa mnisikilize ndugu zangu, maana leo nimejaliwa kutaka kutoa somo kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Masuala mazima ya ndoa. Unajua wanaume wa sasa hivi wakitoka katika uvulana kwenda katika wanaume, wakiingia katika swala zima la kuoa, basi hawadumu katika ndoa zao. Yaani inakuwa kama wametengeneza mbinu za kwenda kuachana. Yaani inaitwa maachano ya kukusudia. Lakini zama zetu sisi, enzi zetu, unaishi na mwanamke mpaka mnafanana. Yaani mkitembea hivi mtu anajua hawa ni ndugu. Lakini sasa hivi kutokana na utandawazi umechukua nafasi kubwa kuliko akili ya mwanadamu na mifumo yake, imepelekea leo ndoa inaonekana ni jambo la kawaida. Kwa sababu unavyoingia kwenye kuoa, inatakiwa mwanaume ulinde mambo haya mawili. Kwanza ndoa, pili mke. Lakini asilimia kubwa ninachokiona ni kwamba nyinyi mnachofanya ni kulinda ndoa, mwisho wa siku mke anachoropoka. Sasa huo sio mfumo. Huo sio mfumo kabisa. Na kama ni mfumo basi hauna afya. Kwa mimi ni washauri. Jukumu la kwanza kwenye ndoa ni kulinda ndoa na kumlinda mke. Kwa sababu kama umedhamiria kwenda kumuoa, kwa nini usimlinde? Kwa hiyo nyinyi, mimi nawashauri vijana wa sasa hivi, haswa mnaoishi kwenye miemko, kama mnaamua kuoa, basi chungeni ndimi kwenye ndoa zenu.
Sasa profesa, samahani kidogo. Wewe misemo unaitoaga toaga hapa. Maana misemo unaona kama kizamani sana. Alafu unaitumia tena sasa kwetu sisi vijana.
Hivyo vitu tunavyosema ni akili. Lazima utumie akili. Kwa sababu kwa mfano mimi zamani si nilikuwepo na sasa hivi si nipo, dunia inavyoangamia sinaiona. Kwa hiyo sisi enzi zetu kulikuwa tunasema babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa muktadha huo kwamba zamani kulikuwa na babu jinga. Lakini sasa hivi bado nasikia kuna mtu anaitwa dogo janja. Kwa hiyo unaunganisha, kama utakuwa babu jinga basi kuna dogo janja.
Sasa unacheka umeelewa nini sasa? Wewe umeelewa choongea profesa?
Babu jinga inama, dogo janja niko nyuma.
Wewe umeelewa? Simuelewi.
Semi shaungwa hapo.
Wewe hujaelewa bado. Ndio bwana, kaka kama umeelewa?
Kwa mimi ninachokisema, kwa sababu nakiona na naona madhira na madhara ya baadaye, haswa kwa nyinyi vijana ambao mnatoka katika uvulana na kwenda kwenye wanaume, msipolinda ndoa zenu, yani kuna hatari kubwa sana,
Umeelewa?
kwa sababu wewe hawezi kukuamini tena.
Sio unaangalia mimi unaangalia umeelewa?
Huyu madini huwa hayaingii huyu. Anahitaji msaada huyu.
Blaza namuuliza jamaa utaelewa?
Aje?
Safi. Mzee wa madrafti. Mzee wa kuwapiga supa.
Ndo mimi bwana, ndo wewe yule mzee wa maji au sio?
Ah, ndio anavyoniitaga. Si unajua kwa sababu maji ndio kazi yangu. Kwa hiyo si unajua watu wanajiongeza.
Yeah. Yeah.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Ah, ya mwanangu unaonekana mjanja mjanja sana hapa mtaani. Maana kila mtu anakuzungumzia wewe. Uko vizuri?
Unajua nini? Huu mtaa tunaishi watu tunaojuana. Kwa hiyo ukija mgeni ili usipotee, niulizie mimi.
Ah, sasa kwenye huu mtaa nasikia kuna mdada mmoja hivi ambaye huyo mdada ana mtoto mdogo. Lakini nasikia huyo mdada alimkimbia mume wake huko alikotoka na anaishi kwenye mtaa huu na anaishi na jamaa mwingine. Hivi utakuwa unamfahamu huyo mdada?
Unamwongelea Briana?
Ah, simfahamu jina lake, lakini nasikia anaishi mtaa huu.
Nahisi ndo huyo huyo. Huyo yeye alikuwa anaishi na mme wake mkali kama mbogo. Alikuwa amjali, anampiga. Kwa hiyo yule mwanamke siku moja alijiiba, akachukua mtoto, akatoroka kwa mme wake.
Ah, mume wake ndio yule jamaa ambaye mnyanyua nyanyua nondo hivi mwenye mbavu mbavu hivi ambaye mtu wa gym gym sana, ndio huyo?
Hapana, mimi simjui. Lakini hizo habari zimetrendi sana hapa mtaani. Yule dada anaishi na rafiki kabisa wa mume wake.
Ah, unapafahamu anapoishi?
Anapoishi ni nasikia ni karibu na shule ya Maji Matitu, maeneo ya pale shule ya Maji Matitu, lakini hao waendesha bodaboda hao wanamjua, au ukiwauliza wanapajua.
Ah, inasikitisha sana, ila tuyaache tu, si unajua mambo ya kibinadamu, story tu za mtaani.
Yeah. Ah, mzee wa maji.
Umetisha mwanangu. Bwana, baadaye.
Bwana, poa poa poa.
Poa poa bwana, nashukuru sana.
Haina noma mzee wa maji. Ah. Anko, huyu muuni amepita kweli?
Bwana Likacha.
Hey, Likacha.
Likacha amepita hapa ila amesema anaenda kuangalia mpira.
Ala. Basi mpatie na mimi kikombe cha kahawa ili tukutane naye huko huko bandani.
Kikombe na kahawa yake.
Kikombe na kahawa yake mjomba. Mjomba una maneno mengi.
Sema usikike. Uje.
Tukutane naye huko huko, mapambano yaendelee. Ah.
Kikombe na kahawa yake.
Ndio.
Kibonde.
Aha. Afadhali umekuja muuni wa zamani.
Upo wewe usijua.
Nikufunge kwanza kabla hatujaenda kwenye mpira.
Hebu niweke kimoja kwanza. Naomba nichanganyie. Nina mechi kubwa sana leo.
Sasa hapa mchanganyiko ile nyingine hapa sina kalikasusu. Labda ujichanganyie mwenyewe na karanga mbichi. Kwa hiyo maana yake nikupe hiyo kahawa ujichanganye na hiyo busta.
Hey. Sasa nikufunge wewe Kibonde.
Nakwambia hivi usifikiri ya jana ndo ya leo.
Nikuwekee kahawa sasa ili ujichanganyie mwenyewe.
Likacha kapigwa supa hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Ah, kamata ndugu yangu.
Hivi kumbe kapita hapa Likacha.
Likacha amepita, ameenda kuangalia mpira kwenye banda la video.
Kula. Likacha bwana namdai yule.
Ala. Tatizo Likacha ni muuni wa kizamani. Unajua muuni wa kizamani walikuwa wakitaka kwenda kuiba wanapiga milegezo, mabuti makubwa, bega liko pande, ndo wanaenda kuiba. Lakini wauni wa kisasa wanakuja kuibiwa wamevaa suti, wamependeza vizuri kabisa. Sasa kuwa naye makini huyo Likacha. Se
Lakini wewe
bwana na leo.
bwana hapa ngoja mimi nikimbilie kwanza niende nikaangalie.
Ala.
Nikaangalie uchambuzi kwanza.
Sasa unawahi uchambuzi. Aisee, mimi huko sasa itabidi nje baadaye kwa sababu sitaki kelele na Likacha.
Yule bwana nikifika mapema atanipigia kelele nyingi sana. Takiwa nifike muda wa mechi. Oya we Mkacha vipi? Mkacha vipi? Niambie ndugu yangu.
Shwari vipi?
Safi. Kwani nimekuja bandani sijakukuta?
Wewe ndio nikuuliza ulikaa wapi?
Mimi nimekaa nyuma kabisa kule.
Ah, mimi pale nilivyowahi pale bandari limejaa, nikajipekecha pekecha pale mimi nimekaa mbele naangalia mbungi.
Ala.
Eh.
Ah, basi sawa, nimekutafuta kishenzi sijakuona.
Ndio maana tujaonana, sio umeona umati na bandari unajua jinsi lilivyo lile.
Ila nina issue hapa nataka nikwambie.
Eh.
Kile kidemjau cha pale nyumbani maskani, kile kipala kile hapa nyuma kwetu hapa. Mimi nikiongea kile kipala najua unakielewa.
Sielewa.
Bwana, kile kipala kesho kinaolewa na kesho ndo sherehe zake babu.
Au sio? Sasa kwa wewe ulikuwa unatakaje sasa mwanangu la?
Tatizo lako ndo hapo hapo nakwambia wewe mchizi wa kizamani, yaani unaleta uni wa kizamani. Mimi nakupa taarifa kuhusu kipala chako, si ndemu wako yule.
Ah, ipo vipi? Unajua kuna swala ndio ujue riziki, unajua unalijua hilo.
Hilo mimi naelewa.
Eh, na yule pale mwenyewe unajua kama ni mchumba wangu na mfili vile unaelewa.
Ni demu wako yani kitako.
Na yule mchumba mwenyewe maana nifili wewe unajua. Unajua kama movement zetu.
Naelewa hilo.
Yule pale binti mama yake alipoandika barua bibi mkubwa wake yule mimi anikubali, si unaelewa?
Kama kawa.
Kwa sababu muda wangu kwa ulikuwa bado. Kwa alipotokea mtu tule kamtikiza vichenji, bi mkubwa akakubali, anamuozesha. Sasa utafanyaje mzee mwenzangu? Ila umeona yule mimi na kule katika ndoa ile akae, kwa sababu yake upo kwangu na mimi yangu upo kwake. Na mimi namsubiri, naamini kwamba dakika ni zile zile yani.
Sasa mimi nikwambie kitu basi rafiki yangu. Wewe tatizo lako ukibebwa haubebeki. Na Waswahili wanasema ukibebwa shikilia. Babu we, yule dem kakustiri, we hauna kitu, hauna mitonyo. Afu yule dem kakustiri, we hautafuti mitonyo. Mimi nikwambie rafiki yangu, badilika, tafuta mtonyo.
Tengi zako babu wewe.
Mimi nakwambia tafuta mitonyo.
Wewe bwana short story kumbe una kama vipi tujisenge bwana.
Ala.
Hey, vipi? Mbona hivyo leo? Una nini? Mbona huna furaha kabisa? Nini shida?
Hivi hao watu kwani wanajionaje? Yaani mtu akiwa na wadhifa wake kidogo, Mungu akamjalia riziki na kipato, kwa nini huwa wanapenda sana kudharau wenzao?
Wamekufanya nini sasa?
Watu wanadharau sana. Watu wa huu mji wanadharau sana. Lakini wanashindwa kujua kwamba haya ni maisha yangu. Yaani wanashindwa kujitambua kwamba mimi sijapenda kuwa katika hali hii na niko kwenye kujitafutia kwa amani. Hivi ingekuwa namuibia mtu ingekuwaje? Mimi natafuta kwa nguvu zangu, na ndio maana nasukuma mkokoteni, nauza maji. Sasa mtu anapokuja kuanza kuzungumza maneno ya kashfa, dharau, kisa tu kwa sababu wao wana wadhifa, wana kipato, wanajisahau sana. Wanajisahau sana, wanajisahau, wanashindwa kujua kwamba riziki Mungu ndio anayegawa.
Lakini my dear, hicho ndo kinakufanya kweli unarudi nyumbani umekasirika, yani hivyo. Kwa nini? Hmm?
Kwako ni dogo, lakini kwangu si dogo. Kwa kuwa wewe umeshazoea hali hii ya mji wenu, unahisi ni kawaida sana.
Mimi sikuzoea hivi vitu, na huwa najisikia vibaya mtu anapodharau jambo la mtu ambalo yeye anapambana kwa ajili ya familia yake.
Achana nayo bwana. Pole lakini. Pole sana.
Sawa.
Kaa tulia, sahau ya mitaani, umerudi nyumbani, mi nipo, pole.
Asante sana.
Hivi mkokoteni wako huo unalaza wapi?
Huwa tunalaza hapo gereji hapo juu, na huwa wanatutoza shilingi 200 kwa usiku mmoja, kwa sababu si unajua mazingira hapa nyumbani kwetu hakuna geti. Kwa hiyo kiusalama zaidi ni bora ulipe shilingi 200 ukalaza pale, lakini unaweza ukaja ukaleta hapa nyumbani alafu asubuhi ukaamka kitendea kazi hakipo.
Haya sawa. Pole, ngoja nikuchukulie maji unywe, utulize hasira. Kunywa maji utulize hasira.
Asante sana. Asante.
Unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Thamani ya upendo huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love.